Sasa hiyo ni gharama kubwa kwa watu wa kiwango ya chini.
Students in Mbeere North are set to benefit from digital learning following the connection of electricity to schools in the semi-arid lower parts of Embu County. Most schools in the area are now connected to power to support the digital literacy program and facilitate internet access as the government rolls out the competency-based education system. At Kamaua Primary School, I beg your pardon, in Evurori, the institution has struggled with a lack of electricity, hindering the implementation of the CBE curriculum. Head teacher Andrew Gitau said that although the school had received computers and printers, they remained unused due to the absence of power, leaving learners behind in digital education.
Furahia vile tumeletewa stima na kuanzia wakati zitaingia, our digital learning will be very in order. We also be taking many things, especially the projects that we have. Kuna zile project tunafanya, tunahitaji mambo ya photocopying na ni lazima tuende mbali mpaka huko Kanyuambora.
Tunaona tutasaidika sana, kijiji chetu kitaweza kukua. Kutakuwa na mijengo kwa hii ni plot ya town, na ikiwa ni town hii haijajengwa kwa sababu hakuna stima, ndio watu walikataa kujenga. Sawa, wanajenga wakuwa wakiona na nini, lakini kwa sasa itatusaidia sana kwa sababu tutapanua tauni yetu, tutajenga tauni yetu, tutakuza area yetu.
Sasa tutapata kazi, hatutaweza kupotea na huko nje. Sasa tutaweza kuweka kazi ya vinyozi, tunaweza kuwa tunaweka kazi ya vinyozi, duka, hata huku tuweke kuwe na mtaa. Sasa tutaweza kutoa kazi katika.